Kaangu, khalifa wangu, makhalifa, maaba, muridi, mama almuridi, wote kwa ujumla, mmenipa nafasi ya kusalimia, lakini kusema mbele ya viongozi wangu sio adabu, ila ninatamani sana kumsema Sheikh, natamani sana kumzungumzia Sheikh Salum, lakini siwezi kwa sababu tayari kuna mali umegusa. Lakini naomba kwa ruksa yako Sheikh Salum, kama alivyosema kaka yangu, ni mzee ambaye hakuna mpaka sasa anaweza kumzungumzia. Tumswaleni Mtume, kwa sababu kila mmoja anamfahamu Sheikh jinsi alivyo kwa namna yake. Hata wale viumbe ambao wakikaa zawiani, kwa maana paka, wanamfahamu Shekhe kwa namna yake. Na sisi pia watoto wa Shekhe tunamfahamu Shekhe kwa namna yetu. Muridi wanamfahamu Shekhe kwa namna yao, makhalifa kwa namna yao. Ndivyo Shekhe alivyokuwa. Lakini ndugu zangu muridi, kuna kauli amezungumza kaka yangu, naomba nitumie neno kaka yangu. Nikisema mwenyekiti nitumie neno kaka yangu italifa. Amesema kaka yangu hapa, katika vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya ni kushikamana. Na kushikamana huku sio jambo rahisi, kwa sababu sisi muridi tulikuwa tukikaa siku zote tunaamini Sheikh Salum atakuja kutuzika sisi wote, yeye atabaki. Hatukujiandaa kwamba iko siku moja Sheikh Salum atatangulia mbele yake. Kwa namna alivyokuwa akitufundisha mshikamano, alivyokuwa akitufanya, hakuna anayeweza. Kama alivyosema na mnukuu kakaangu, Sheikh wa twarika atakuja na kuishika twarika hii. Sisi muridi wote, viongozi wote, kazi yetu ni moja tu, kushikamana, kushika pale alipotuelekeza. Lakini ipo siku moja, ama sio sisi basi watoto wetu ama wajukuu zetu watakutana na huyo shekhe wa Twarikatul Qadiria Ar-Raziqia. Kwa hiyo ndugu zangu, katika vitu ambavyo tunapaswa kuvishikilia sana ni mshikamano. Bila mshikamano hakuna jambo lolote linaweza kuwa. Kuna kisa kimoja cha Sheikh Salum. Nilibahatika mimi siku moja katika watoto wake, na mimi nikapata bahati bwana. Leo tuna safari ya kwenda Babati. Na zamani ukisikia kuna safari basi unaandaa kanzu yako, viatu vyako. Unajua huku mashallah. Basi nilikuwa na khalifa wangu Alifa Muhammad na baadhi ya viongozi tuliokuwa nao siku hiyo, nikiwa bado kijana mdogo. Basi nilipokuja gari pale tukachukuliwa kuelekea Babati. Babati ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwenye gari mimi nikakaa na mzee, si mtoto wa shekhe, nipo na yeye. Babati. Tulipofika Babati, magharibi imeingia. Kwa bahati nzuri tumekuta watu wameshaandaa chakula na sehemu ya kuswali. Tukaswali. Tulipomaliza kuswali, alhamdulillah, shekhe akakaa na sisi tumekaa. Yule mwandazi analeta maji ya kunawa kumnawisha shekhe. Shekhe akanawa. Kiadabu wa tarika, sisi watu wa tarika tuna adabu, hatunawi mpaka shekhe, na huwa pia hatunawi mpaka aseme naweni. Kwa shekhe akatoa ruhusa yule mwandazi, nawisha yule bwana. Bwana akanawisha. Alifa Muhammad, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu Alifa Muhammad. Akanawa na viongozi wengine. Mimi niko upande huu. Yule bwana mbona haji kwangu? Subhanallah. Sasa yule bwana anasubiri amri, anaona hapa ikabidi aje kwa huruma, labda shekhe amesahau. Bwana akaninawisha, mimi natumbukiza. Usimnawishe huyo bwana, amefunga somo leili.
Tumswalieni Mtume. Nikahisi sijamsikia Sheikh amesemaje. Nimefunga tena somo kati muda wa kufuturu sasa hizi. Ile bwana akaondoa maji ya kunawa. Wallahi sikunawa. Subhanallah. Mtihani gani la ila. Lakini nikajipa imani kwamba inawezekana mimi nisinawe lakini nitafuturu bila kunawa. Basi Sheikh akatoa sahani, haya bismillah jamani, watu wakaanza kula. Anapeleka kwa bwana huyu mbona hanielewi? Bwana Mamedie, huyu bwana mbona hanisikii? Haya nisubiri. Wallahi nikasubiri. Watu wakamaliza. Labda ya kwangu nitapewa baadaye. Ile ya mzee sina bakiaga. Basi tumemaliza pale, Sheikh anaomba ruksa bwana, sisi tunarudi Arusha. La ilaha illallah. Kwenye gari Sheikh akizungumza maneno yake, tuna tabia sisi muda kusema naam Sheikh, ndio Sheikh. So dakta. Mimi so dakta siitoi tena. Nimenuna sasa. Babati Arusha, Arusha Babati. Mbali kipande. Subhanallah. Naam bana, Sheikh Abdul Qadir alifanya hivi. Ndio Sheikh, ni hapana, ndio Sheikh, hapana. Tunaingia zawiani, zawia kuu nyumbani. Haya, Sheikh anaingia kwa mimi moja kwa moja kwa mama. Mama, Sheikh anataka kuniua. Tumswalieni Mtume. Nini mwanangu? Sijala mpaka sasa hivi. Baba yako amekunyima chakula. Sijala hata maji mama, sijatia riziki. Kaka ule. Maliza kula. Tukimaliza kula kawaida tunaenda kwa Sheikh kwenda kupata mawaidha. Nafika tayari ameenda kushtaki kwa mama yake. Hapo atakuja BAKWATA, watakuja serikali, mtatiwa ndani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.